Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa. Leo tuko katika maeneo ya Kayole Masimba, na hapa ni studio fulani inajulikana kama Fire Drop ya Pacho Boy 411, kijana wa wanasema ni chai.
Chai.
Jana napenda chai sana. Msela, pia wewe hebu tuambie kitu before tuanze. Unajulikana kama nani by the way? Before tuende kwa msanii.
Mimi najulikana kama Msela Media TV pale YouTube hapo hivi.
Ah. What do you do? What do you do pale kwenye Msela Media TV?
Mi kazi yangu ni kuchukua ma content hivi, wasanii, siasa, vitu mingi hapo. Kila kitu naekanga hapo.
Okay. So msanii jitambulishe bwana.
Yeah, of course it's our boy Young Melody 254. Leo nimetembelewa na Masiga TV akiwa na Msela TV. Tuko hapa Fire Drops studio, iko hapa Kayole. Patanisho. Kama Simba studio iko hapo hivi.
Unajua kuna watu wenye wanaogopa bei. Eh? Kuna watu ambao wanaogopa labda bei inaweza kuwa ni iko juu sana. Unaweza waambia ni how much hapa hivi kurekodi wimbo?
Ah, bei iko juu, bei tumeteremsha kwa ajili ya wasanii wenye wanakuja, kwa ajili ya kusupport wasanii. Tumeweka 3500.
Only.
Only 3500 for audio.
For audio.
3500 hii tume 500 liweka juu ya wasanii wenye wanajitoa. Wa chini pia waende wa record, wakuja wa record hapa. Ah.
Wimbo ya kwanza kutoka ama kutolewa hapa katika Fire Drop ilikuwa ni wimbo gani na ni ya nani?
Ah, wimbo hapa Fire Drop ijatoka bado. Ziko kwa EP lakini chache chache zimeguziwa TikTok. Umeona?
Okay.
Kuna zile zimeguziwa TikTok lakini bado zijatoka.
Na hizo zenye already zimesha zile zenye ambazo ziko zinashughulikiwa sasa hivi labda ni gani gani na gani na ni za kina nani?
Zinashughulikiwa saa hii iko hapa ya B-Boy.
B-Boy.
B-Boy, yeah. B-Boy akiwa na Pacho Boy. Kuna yangu tena nikiwa na Pacho Boy. Na kuna za Pacho Boy peke yake na pia kuna zangu na kuna wasanii wengine ni wengi nikiwataja tutamaliza wengi sana.
Ile kazi yenye producer anaifanya unaifurahia?
Nafurahia sana. Ni mtu mwenye anaelewa kitu anafanya, anajua kazi yake na anajitoa sana kwa kazi yake. By the way, anakaanga hapo usiku mzima halali kwa sababu ya kushughulikia tu wasanii. Na msanii akikuja hapa, kwanza yeye ni nyota. Msanii akikuja hapa huku ni nyota iko huku. Huku ukikuja hapa kwanza, kama hujui kuandika wimbo za Kiluhya utapata na Pacho Boy atakusaidia. Uliza wasanii wamekuja hapa wa Kiluhya. Ukikuja kama hujui kuandika Kiswahili utapatana na mimi nitakusaidia. Uliza wasanii wamekuja hapa wa Kiswahili. Nimekuwa nawasaidia. Sasa nyota iko huku.
Ule mwenye ajui nyimbo za Kiswahili kilichokomaa, kuna producer hapa from Tanzania.
Kuna producer hapa hivi.
Wimbo wako ya kwanza yenye ulitoa yenye sisi tulikujua nayo ilikuwa ni Mapenzi Kilio. And then the next song ambayo unasema pia ni hit song na umetupatia a glimpse. Unaweza pia tuambia tu tupeko tu ka verse kadogo to feel tu part of the song sisi tukiwa hapa hivi.
Ya, hii ngoma yenye inakuja next nimeandika kuhusu rafiki.
Rafiki gani?
Rafiki, anaona kuna marafiki wa uongo. Marafiki wenye wanakuja kama uko na kitu, lakini ukisota unapotea. Sasa mimi
Sasa sisi tumekuja juu mko na studio. Studio ikipotea tutahepa.
Hapana, hii ngoma imekuwa hivi. Yaani nilikaa hivi nikafikiria rafiki, yani ukiwa na pesa uko na marafiki wengi sana, lakini ukisota kila mtu anapotea.
Kila mtu anaenda zake.
Yani nikasema wenye moyo ni wengi, wenye wako na moyo ni wengi, tena wazuri ni wengi, lakini wenye hiyo upendo ya dhati, ile upendo ndio wako wachache sana.
Ndio hawako ama ni wachache.
Sasa ndio nikakuja nikasema hivi rafiki wa kweli ni nani?
Yeah, sure.
Sasa nikajibaki nikisema rafiki ni pesa. Nikabaki nikisema rafiki wa kweli pesa.
Pesa. Sasa hii wimbo specifically hujaimbia sisi, umeimbia pesa.
Nimeimbia pesa.
Pesa ndio rafiki wa kweli.
Yaani nimeimbia kila mtu ajue pesa ndio rafiki yake.
Ah, tupe verse tusikie.
Ati yeah. Uhali gani kanali? Yeah. Oh, yeah. Nilikosa pesa, nikakosa rafiki. Nilikosa pesa mi, nikakosa rafiki.
Ah, producer beats.
Wazuri wengi, Wenye moyo wengi ila wenye upendo wa dhati wachache mno.
Mute.
Oh, nilikosa pesa nikakosa rafiki, nilikosa pesa mi nikakosa rafiki. Oh, rafiki rafiki, hivi rafiki nani? Rafiki rafiki, sema rafiki pesa. Rafiki. Mimi nikianza music, mi ngoma yangu ya kwanza tu vile nilitoa hivi ilienda, lakini sasa vile ilienda hata hawakujua msanii ni nani. Ilikuwa scroll TikTok kila mahali hivi.
Unapata, lakini watu hawajui ni nani.
Ni hiyo huyu hiyo ngoma ilikuwa, lakini watu hawajui msanii ni nani. Hata ukienda TikTok mpaka saa hii iko na over 50K challenges, lakini watu hawajuangi msanii ni nani na ngoma. Mimi nilitoa na ilikuwa ya kwanza, sikuwa najua vile unaweza, yaani mimi niliposti tu nikaachana nayo. Kumbe kuna jamaa ikambamba na akakata na akairepost. Umeona? Na ikaenda hivyo, na vile ilienda hivyo nikaachana nayo. Sikuwahi fuatilia, ikaenda akadistribute yeye, akaidistribute ikaleta jina yake. Nikamwachia hivyo.
TikTok challenges wewe kama msanii zinakusaidia aje?
TikTok challenges.
Does it add any value to your music?
Ina add sana. Kama umedistribute ngoma zako, TikTok challenges itakulipa. DistroKid itapiga TikTok copyright. Na inachukua nini percentage yako vile watu wamewatch, wamefanya challenge, inazileta DistroKid. Na una earn. Hata unaweza pata kama 1000 views niliona ni $3. $3 Kenya.
That's almost 300, 400.
Yeah, 400 shillings, 1000. So ukipiga kama 10K challenges, ukikuja DistroKid ikipiga TikTok nini copyright, ikikuja huku unaona unatoa karibu 5 to 10K.
Pesa mingi zimesha withdraw TikTok ni pesa ngapi wewe kama Young Melody?
Pesa mingi za nimewahi withdraw TikTok. Mimi sitadanganya, mimi TikTok ilipi. Hiyo ni ukweli. Maybe utumiwe gift. Maybe utumiwe gift.
Ushatumia gifts mingi kwa field ya leo na watu wamenisupport.
Gift yenye mimi nimewahi tumiwa TikTok ni 5000. Ilikuwa 5000. Lakini sema tu ni vile mtu akikusupport unamwambia usinitumie gift juu ukitumiwa gift TikTok, TikTok inakata katikati.
TikTok inakata pia. So wanakutumia.
Sasa hata mtu akutumia gift yenye ina worth 10K, wewe utatoa 5, TikTok itakula 5.
That's much.
Sasa mtu akitaka kusupport anakutumia tu kwa namba. Kama mimi nisidanganye, yenye mind tumie gift ya M-Pesa ni mingi.
Kwa M-Pesa.
Hivyo ndio TikTok useme ikulipe. Lakini hadi ungoje TikTok ati mwisho wa mwezi kulipe, hizi hakuna.
Is it true kwamba majority ya wasanii wa Western wenye wako katika TikTok wanasapotiwa na wasichana wenye wako Gulf?
Ya, sio wasanii tu wa Western, lakini wasanii wengi. Wasanii wengi wanasapotiwa na mademu wenye wako Gulf. Na hii support, mimi nawaambia ukweli, haikuji ati kwa ukweli, ati ile ni legal, ati anakupea support ya ukweli. Wasanii wamechukua mademu kuwa kama business. Umeona? Msanii anadanganya demu. Sasa unajua mademu wenye wameenda majuu wako na kiu ya wanaume, umeona? Wako na kiu.
Wako na Kiu.
kiu ya wanaume uko juu. Sasa unapata msanii anaingia inbox ya demu mwenye ako majuu, anaanza kumdanganya anampenda. Umeona? Anamwambia nakupenda sijui nini, nitumie pesa sijui nini. Hivyo ndio wasanii wanafanya. Sio wasanii wengi sana. Tunaweza toa tu wachache, lakini wasanii wengi hata wenye mnajua wenye wametoa mahits huko juu wanategemea wasichana wa Gulf.
Wanategemea wasichana wa
Hao wasichana wa Gulf wakiacha kutuma tu pesa, wasanii wengi Nairobi wanarudi ushago.
Your message kwa wasichana wetu ambao wako Gulf inaweza kuwa gani?
Si kwamba ati mimi nawachomea ama nawasema wako na sifa mbaya. Kitu ya kwanza, hawa wako na moyo wa kusaidia. Juu ndio hata usaidie wa boyfriend wako. Hiyo ni roho. Mimi naweza ambia mademu wa Gulf, wewe kama ulienda Gulf kutafuta pesa zako, wewe tafuta pesa zako rudi Kenya. Wanaume wako tu hawataenda. Lakini ukikuwa Gulf ati unatumianga mwanaume huku Kenya pesa, hakuna mahali atakupeleka na Kitakuramba.
Kitakuramba.
Utakuja Kenya, kumbe huyu mwanaume naye ako na bibi, ako na watoto, ako na familia. Umeona? Sasa kama wewe uko Gulf na unajua nini ilikupeleka Gulf, usitumie mwanaume mwenye ako Kenya pesa ati unamsupport. Kama unamsupport, msupport kirafiki. Umeona? Msupport kirafiki, lakini sio kama mpenzi wako ati mzee wangu sijui nini. Msupport kirafiki. Na ndio maana mimi nimelelewa na mwanamke na mimi sipendi kula pesa ya mwanamke mimi. Mimi sijawahi. Mimi ukipata mtu ananipea do, ananipeanga akinisupport, akijua mimi na support Young Melody. Lakini si ati nimedanganya mtoto ya mtu ati mimi nakupenda, sijui nitumie pesa tufanye nini. Hata mimi sipendi hiyo.
Mimi kama wewe unataka kunisupport mimi Young Melody na wewe ni demu kwa majuu, nisupport. Na ndio maana mimi nilipost dem ili kutoa hizo confusion kama dem. Mimi nilipost, mimi si hata nilikuwa mjinga kupost. Mimi mwenyewe nilipost dem yangu. Hakuna mtu TikTok hajui dem ya Young Melody. Kila mtu anajua. Lakini bado huwa wananisupport tu wa madem. Yaani wananisupport kama brother, wameleta brother hiyo. Hiyo ni brother, lakini ukianza kusupport ati ya mapenzi, siku mnakosana, hiyo support inaisha, Anaacha kuwa fan wako.
Inaisha.
Lakini akiwa rafiki atakusupport milele. Hata mkigombana atajua, ah, mwisho wa siku alikuwa tu rafiki, wacha nimsupport. Urafiki inaweza fail, lakini support iendelee juu ulikuwa tu rafiki yake. Lakini mambo ya mapenzi ati wewe nakupenda sijui nini ninunulie kitu fulani.
Chorea.
Chorea hiyo. Yaani ukiona mwanaume anakuja inbox yako, aanza kuambia wewe uko majuu ati sijui tufanye tufanye, chorea. Wacha mwenyewe afanye, kama anakupenda wacha mwenyewe atafute pesa zake. Alafu wewe utakuja muongezee mkiwa pamoja.
Very nice. Your girlfriend anaitwanga
Faith Nafuna, Faith Nafuna, eh.
Backup, okay, ni ya TikTok, eh?
Eh, ni ya TikTok.
Okay, sawa sawa. Labda you know it's also good to know about you now that pia umemtaja, si ndio? Meaning ni mtu mwenye uko proud of. Is it so?
Yeah.
Uko proud about Faith, eh?
Yani,
Nyinyi mlikutana wapi wewe na Faith?
mimi na Faith tukukutana online. Tulikutana kwa nilikuwa nimeenda show usiku tu. Yeah, na tukakutana hiyo siku. Hata hatukuwa ati tuna date.
When was it?
Ilikuwa mwezi wa 5 hii mwaka. This year. Tulipatana Makongeni. Tukawa tumeenda huko show Makongeni.
Ulikuwa umeenda kama msanii kuimba?
Eh. Eh.
Alafu yeye alikuwa fan.
Eh, alikuwa fan.
Aka fall in love ama wewe ndio uli fall in love?
Yala,
Between the two of you, nani mwenye ali make the first move between wewe na Faith?
Hiyo ile hata ile sielewangi. Juu nilikuwa ile siku nilikuwa nimelewa kidogo. Yes, sielewangi.
Ukaamka asubuhi ukajipata uko na mchumba.
Eh. Ah, tukatoka tulikuja na nilikuwa nimelewa lakini si ile sana, si ile sana. Lakini tena unajua hata ile yani mambo ya mapenzi julikanangia ile mtu. Unaweza penda demu mkatia kukatae. Si ndio? Ama unaweza taka demu kumbe demu alitangulia kukuta lakini asemi. So ukisema tu ni aje ashakupenda.
Labda wewe ni kitu gani ambacho wewe unapenda sana about Faith?
Kitu yenye napenda about Faith. Mimi siwezi sema si ni nini by the way. Juu anasumbua, hiyo ni kila mtu anajua. Kitu ya kwanza anasumbua, lakini kitu yenye napenda about Faith ni supporting. Ni very supporting. Siwezi sema ati si lazima mtu akupee pesa ndio akuwa anakusupport. Si lazima akupatie pesa.
So ni mtu unaona kwamba mnaweza enda mbali mkiwa pamoja.
Yeah, hivyo ndio hata yeye yani anafanyanga mimi nami najituma sana. Ile ndio kitu inafanyanga mimi nabaki na juu huwa anafanya mimi najituma. Si uongo.
As the husband to be.
Si tupatane yani na yeye, mimi nimeona changes. Siwezi sema ati huwa ananitumia do. Mimi by the way mimi sipendi pesa ya mwanamke, kitu ya kwanza. Mimi sipendi.
Okay. Sasa akikutumia utakuwa unanitumianga mimi.
Sipendi pesa. Unaona kama anataka nipe kitu, unaona? Wacha tu aniletee aniambie hii nimekununulia, hii ni gift yako.
No strings attached. Anakwenda tu anaambia hii ni yako.
Hii ni yako hivi. Nikimwambia kitu akiniambia unaona nini, wafanye hivi, mimi nitafanya hivi. Si ndio? Mimi nafanya. Nikimuuliza hapo ulisema utafanya, niambia sina pesa, naambia fresh, acha vitu mimi nienda ifa. Si ati sina pesa, niko nayo, lakini unaona ni ile akiniambia wewe fanya hivi, mimi nafanya hivi. Sasa mimi nikifanya hivi, yeye anafanya hivi. Lakini maybe afikie mahali ashinde, umeona? Na mimi mwenyewe tunaifanya juu iko lazima. Mimi sitakingi ati demu wangu ati nimtegemea hata kama ako na pesa.
Wewe ndio unafaa kuwe na say.
Eh.
Ambia Faith kitu.
Ah, Faith siwezi mwambia kitu kwa sababu namwambia vitu vingi.
Mwambie kitu, anything. Just tell Faith anything. Angalia kamera.
Avumilie, aelewe Young Melody ni msanii na ache tu kukuwa na mambo mingi stress. Aelewe mzee wangu ni msanii na aniamini mimi, asiamini watu. Hata nikimcheat aniamini mimi. Hata nikifanya umalaya
Hata ukimcheat aamini tu.
Aamini mimi. Unaona, juu unajua kuna tofauti ya kupenda mtu na kutamani mtu. Umeona?
Yeah.
Unaweza tamani mtu lakini unampenda yeye, si ndio? Na yeye sasa yeye akikuja aanze kuweka ma feelings ati oh, Young Melody, Young Melody nini? Unaona?
So mwisho unamaanisha kwamba hata ukienda ucheat na mtu, yeye ndo bado unapenda.
Mimi ni Amini mimi.
Naelewa wewe ni msanii.
Sawa, Msela, kuna kitu ya kuuliza?
Lakini by the way, kitu moja, mimi huwa sicheat by the way. Na sionangi maana ya kukuwa na mademu wengi. Sionangi. Hiyo kitu inakurudisha tu nyuma.
So mafans wajue ni wewe tu, ni yeye tu.
Eh, mi sioningi maana ya kucheat. Na hata kama kuna demu atakuja anipenda, ajue tu.
Faith is number one.
Eh, umeona? Na mimi sionangi maana ya kucheat by the way. Mashabiki wacha tu wanisupport kama Young Melody, lakini nisidanganye mtoto wa mtu nampenda ndiye anisupport. Wacha tu akuja support Young Melody kama Young Melody anafanya kazi poa, kazi poa, lakini asini support ila ati ako na ma feelings. Juu sipendi kuumiza wanawake mimi. Naheshimu sana wanawake.
Eh, mapenzi ni kilio, si ndio?
Mapenzi ni kilio.
Aha. Nimalizie ama una kitu Msela kusema? Malizie. Yeah. So tumekuwa hapa hivi tukibonga na msanii mmoja mkali sana kutoka maeneo ya Western, lakini yeye Kiswahili ndio sehemu yake ya mziki. He has been doing nice and amazing. Anajulikana kama Melody.
Young Melody.
And then hapa tumekuwa na Msela Media TV. Young Melody, sisi tuko pamoja, we'll support you mpaka kwenye utafika. Yeah, so that is it from us today. Masiga TV, till next time, peace out.